Na kuvumiliana. Tunapoenda kutimiza miaka 60 ya Muungano, miaka 60 ya Mwenge wa Uhuru, miaka 60 ya Mapinduzi Matakatifu ya Zanzibar, ni umri wa Tanzania huu, lazima tujione sasa tumekuwa. Na mtu yoyote aliyekuwa anafanya mambo yake kwa busara, anafanya kazi zake kwa bidii, kwa weledi na uangalifu mkubwa. Leo tumeamua kuadhimisha sisi kwa kufanya usafi siku ya leo. Naomba niwashukuru sana viongozi wa manispaa mkiongozwa na Mheshimiwa DC kwa maandalizi mazuri, na nimeona watu wamehamasika. Niwahakikishie, mimi ni mkazi wa hapa. Kwa hiyo lolote litakaloamuliwa hapa na mimi nahusika moja kwa moja. Kwa hiyo hapa sijaja kama mkuu wa mkoa, nimekuja na nafasi mbili. Nimekuja kama mkuu wa mkoa lakini mkazi wa eneo hili chini ya uongozi wa Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo kama mkazi, kiongozi wetu akishasema lazima tutii yale ambayo ametuambia. Lazima tuende naye pamoja ili wote tufanikiwe. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa kazi hii mnayofanya. Lakini tumekubaliana kazi hii itafanyika kila mwezi mara moja. Na usafi huu ni wa maeneo yale ya jumla ndio tutafanya mara moja kila mwezi kwa pamoja, kwa maana ya jumuiya. Lakini usafi ni jukumu la mtu masaa 24. Pale unapoamka, unapolala, unapopika, unapofanyia kazi, yani muda wote mwili wako tunatakiwa tuwe wasafi, kwa sababu usafi ni afya. Ukiacha mazingira kama machafu, kipindupindu kikija hapa utauza soko. Tutakutana kama hivi, tutakimbiana na wengine watakuwa kwenye karantini. Kwa hiyo ni vizuri Singida yetu na manispaa ndio kioo cha mkoa huu. Lazima tuwe kielelezo cha ubora katika mambo yote ambayo yanafanyika katika mkoa wa Singida. Na tutakapoweka mkoa wetu vizuri, ina maana tutawavuta na wawekezaji, watakimbia, watawekeza na hela zitakuwepo nyingi. Mheshimiwa mwenyekiti wa soko, mimi naheshimu sana soko kwa sababu hatuna shamba la kulima mjini. Shamba letu ni pale sokoni. Kila mtu hapa anaenda sokoni, uongo kweli? Kwa hiyo pale lazima pawe panabeba kielelezo cha manispaa. Kwa hiyo nimhakikishie, amesema yeye atakuja ofisini, lakini na mimi nitafika sokoni. Nitembee na uongozi wa soko na Mheshimiwa DC na mstahiki na naibu, nipite sehemu hadi sehemu wanionyeshe zenye changamoto, ili kwa pamoja tukae chini tuweze kuboresha soko letu. Soko sio sehemu ya kuchezea. Soko ndio inayoshibisha matumbo yetu wote. Kwa hiyo ni kuahidi mwenyekiti, wewe njoo, lakini na mimi sasa naomba nije kwako. Nifike niwaone viongozi, niwaone wafanyabiashara, tuzungumze, tuweze kuona hali ya biashara ikoje, nini changamoto zao, nini matatizo yao, nini wanataka serikali ifanye ili biashara yao iweze kuwa vizuri. Kwa sababu biashara hizi ndio mishipa ya damu ya kitu kinachoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kupitia tozo na kodi ndio serikali inaweza ikafanya mambo makubwa. Kwa hiyo mimi naheshimu sana wafanyabiashara, nawapenda sana wafanyabiashara, na napenda niwasikilize sana ili tutatue changamoto ambazo zinawazunguka. Lakini kama wakazi tumeianza wiki hii ya maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano. Tutakuwa na kazi nyingi sana, tutakuwa na mambo mengi sana ya pamoja. Kwa hiyo akiwatangazia mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya kwamba leo kuna hili, naomba Wanasingida kwa umoja wetu tujitokeze. Leo tunaenda kucheza mpira, twendeni tukacheze. Leo tunaenda kukimbia, twendeni tukakimbie, ili kuweza kuona kwamba sisi tumehamasika. Lakini tuna maelekezo nchi nzima. Tarehe 25 Mheshimiwa Rais atalihutubia taifa. Kwa hiyo tutawatangazia wana manispaa tutakuwa wapi. Tutakuwa eneo la wazi, tutaweka skrini kubwa, tujitokeze wote tuje tumsikie mama wa taifa hili anatuambia nini. Kwa hiyo tutakuja, umoja wetu ndio ushindi wetu. Anayetugawa na Singida ni adui yetu. Sisi tuendelee kuwa wamoja, tushirikiane, sisi ni watoto na wa baba na mama mmoja. Uongo kweli? Hapa nikisimama mimi Halima naweza nikakuta nina mjomba wangu hapa, nina shemeji, nina babu. Ndio Tanzania ilivyo. Tumeingiliana sana. Sisi ni ndugu. Na tumuone yule anayetaka kutugawa katika miaka 60 ya Muungano ni adui yetu namba moja. Singida oye! Singida safi! Kwa hiyo tutapokutana, wakati mheshimiwa anataka kutuhutubia, alituelekeza kuna salamu atatupa tuwaletee, na mimi nitakuwepo hapa, ndio makao makuu ya mkoa, nitakuwepo na Mheshimiwa Gondwe na wananchi wote, tumsikilize mama anasema nini.
Lakini nitakuwa sitendei haki kama leo nisipoambia wana Singida tumuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Wale wenye umri kama wangu na zaidi kidogo wanaweza wakajua tulikotoka. Mambo yanayofanywa na mama huyu ni makubwa mno. Tena katika kipindi kigumu ambacho tumeondokewa kwa ghafla na kiongozi wa nchi hii. Watu wengi duniani walijua Tanzania tutatingishika, lakini tumebaki wamoja na tena tuna mafanikio makubwa mno. Kwa hiyo tumheshimu huyu mama, tumkatae mtu yoyote anayetaka kumdhalilisha rais wetu, tumkatae mtu yoyote anayetaka kutudhalilisha Watanzania, kwa sababu kisha mdhalilisha kiongozi mkuu, ina maana umezalilisha taifa. Umenizalilisha mimi, amekuzalilisha na wewe. Twende tukapambane na yoyote anayetaka kutuletea ujinga ujinga katika nchi yetu, katika mkoa wetu. Mimi niko imara, wale wenzangu wanaopenda kuvunja sheria nitapambana nao, sitawaacha. Lakini wale wanaofuata sheria na taratibu, mimi ni marafiki zangu. Tutacheka siku zote mpaka siku nitakayoondoka katika mkoa huu wa Singida, aidha kwa mapenzi ya Mungu au kwa ajili ya kazi unahamia kituo kingine. Kwa mimi naomba sana ushirikiano. Mimi ni rafiki wa wote, rafiki wa wazee, rafiki wa kina mama, rafiki wa vijana, ndio niliyokabidhiwa. Kwa hiyo muda wote ofisini kwangu ni ofisi ya umma. Una jambo njoo tusemezane. Mimi sio muumini wa maandamano, hapana. Mimi sio muumini wa migomo, hapana. Mimi naamini watu wenye akili mkikaa pamoja, kama kuna changamoto mtaitatua. Na mkija kwa kuelewana kwa utaratibu ndio suluhu inapatikana. Mkianza kugombana kila mtu atakuja na hasira, si ndio? Hatutakuwa na mafanikio hapo. Kwa hiyo niwahakikishie wana Singida, tunataka kuifanya Singida ibadilike, iwe Singida ya kiuchumi, itoke katika mikoa 10 ambayo inasema ni maskini. Singida sio maskini. Na kuitoa Singida huko ni sisi sote. Tutakaa kwenye vikao vya wadau, tukubaliane nini kifanyike, nini serikali inafanya, tuchachue biashara, tuweke wawekezaji, tuangalie namna gani tunavutia utalii ili Singida na yenyewe iwe kwenye duru ya mikoa inayofanya vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, mimi nakushukuru kwanza leo umenitoa outing. Ningekuwa zangu nyumbani leo nimejua mtaa wangu wa sokoni. Mimi marafiki zangu bajaji na bodaboda wala nawaita, uko wapi we? Chukua hii listi, nenda sokoni. Lakini leo nimefika mwenyewe sokoni. Kwa hiyo na nimewaahidi weekend hii mimi mgeni wako. Kama kuna visupusupu pale nivikute. Mwenyekiti oye! Tumheshimu, si tumemchagua wenyewe, si tumemtaka wenyewe. Tumpe nguvu kwa kumheshimu na kumsaidia. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana jamani. Tuendelee na usafi. Maafisa afya wako wapi? Watendaji wako wapi?